Naitwa Susan Martin. Mimi ni mama ntilie. Matarajio yangu bajeti ya mwaka huu vitu vishuke bei. Vitu vingi vimepanda bei. Unakuta na sisi huku tukipika chakula kama tukiwapandishia bei watu wanaacha kununua, wanaona watoke na vyakula vyao nyumbani. Kwa hali inakuwa ngumu. Punguzo la bei la vyakula kama sukari, mchele. Kama mchele sasa hivi umepanda bei, sukari ndo kabisa, mafuta ndo usiseme.
Naitwa Veronica Yota Mieji. Yaani kwa mimi nafanya biashara hii ya chakula, napika kila aina ya chakula. Ile isipokuwa kwamba tunaomba kwenye hii bajeti watakaoipanga kuhusu bei ya chakula imepanda sana. Kuhusu mchele, unga, ugali, kidogo mafuta wana nafuu kidogo wameanza kushusha. Lakini kuanzia ngano na kuendelea hivi vitu vingine ambavyo maharage wangetusaidia na sisi kama wajasiriamali kidogo ipungue kutokana na wateja ambao, maana wateja katika maisha kuna ambao wana kiwango kikubwa, ambao wana kiwango kidogo. Kwa hiyo ina maana wale wenye kiwango kidogo inatakiwa sisi tuwape huduma, kwa sababu mtu akienda kuiba ataitwa mwizi, atapigwa. Lakini kama kile ambacho kidogo atakachokuwa nacho atakachomsaidia naye kidogo inamkimu katika maisha.
Dada, mambo?
Safi.
Pengine wewe kwa majina unaitwa nani na unafanya shughuli gani hapa?
Naitwa Lea Paulo, nafanya kazi ya mama ntilie.
Bwana, leo tunaelekea kwenye bajeti kuu ya serikali ambayo inatarajiwa kusomwa kesho. Pengine wewe matarajio yako ni nini hasa?
Matarajio, tunaomba tu serikali tupunguzie vitu bei ili tuweze kufanya, tufanye biashara huku tukiona mapato, maana tunafanya biashara hatuoni faida yoyote.
Kwa nini pengine hauoni faida?
Vitu vinakuwa vina bei kubwa na chakula tunauza bei ndogo.
Kwa majina naitwa Adventina Msa. Mimi nafanya shughuli ya mama ntilie.
Kesho kuna bajeti kuu ya serikali. Matarajio yako wewe ni nini hasa?
Mimi naomba tu serikali itupunguzie bei kwa nini? Kwa mapato, kwa bidhaa tunazozitumia kunini kuandaa chakula kama unga wa ngano umepanda sana bei. Tulikuwa tunaomba serikali itupunguzie bei.
Pengine unga mlikuwa mnanunua shilingi ngapi na sasa hivi mnanunua kwa bei gani?
Tulikuwa tunanunua kwa shilingi 22,000, sasa hivi tunanunua hadi 24, 46.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Rabani Joseph. Kwa matarajio ya bajeti ya mwaka huu, kama sisi wajasiriamali tunaomba kama viazi vishuke. Tukipata kama uwekezaji ambao unakuwa labda unasaidia kama viazi tuwe labda au wao wakulima wengi sana ambao wanaweza wakatusaidia na sisi ambao ni wajasiriamali wa hali ya chini. Kwa hivyo vitu tukipata kama changamoto hii hapo kama ipite, kwa sisi tutashukuru sana tena sana. Na wakulima kama wakulima na wenyewe watashukuru kama watakuwa na wenyewe wana ubora kidogo kwa vitu ambavyo watakuwa wanahitaji. Ila na sisi kama sisi tunaomba na sisi msaada kama huu hapo, kama mayai, kama vitu ambavyo wanavyokuwa wanatumia na wenyewe wapunguziwe vitu labda gharama zake. Kwa hiyo na sisi tutakuwa kuna unafuu kidogo. Ni hayo tu kiongozi. Chipsi, viazi vinapanda kwa sababu ya wafanyabiashara wanaokuwa wanatoka mashambani, wanakutana na changamoto labda ya viazi kule vinavyokuwa vinauzwa kodi. Kwa hiyo ni hicho kitu ambacho kinasababisha na sisi tunakuja kuuza, kununua kwa bei kubwa. Kwa hiyo na sisi inatubidi tupandishe kidogo. Umeona? Kwa hiyo changamoto inakuwa kwenye ushuru pale wanapokuwa wafanyabiashara wanapita. Kwa hiyo na wenyewe inabidi yani wapandishe bei. Kwa hiyo ndio hicho kitu sisi tunaomba pale wanapokuwa wanatoa ushuru labda wapunguzie bei, na sisi kutakuwa kuna unafuu kidogo.
Naitwa Musa Mlisho. Hapa nauza maji, nauza miwa, nauza sigara, nauza karanga. Yaani kwa bajeti hii ya mwaka huu ya serikali, yani tungependa yani watu waangalie sisi wafanya biashara wa miwa, ni miwa ipatikane kwa wingi. Maana najua ikiwa mingi na bei vile vile itapungua. Kwa hiyo tunaomba serikali watu waangalie sisi wafanya biashara wa miwa sisi. Na hiyo baadhi. Sababu kwa hii miwa yenyewe hapa Dodoma hapa hailimwi, umeona? Inalimwa mikoa mbalimbali tofauti na hapa. Hata na yenyewe itakuwa ni jambo jema tu. Ukiangalia upande wa miwa kiwekeza itakuwa ni vizuri tu ili miwa ipatikane kwa wingi, sio inasumbua sumbua. Sababu labda kuna muda unaweza ukaenda sokoni pale kuchukua miwa unakuta miwa hamna. Au miwa ipo lakini michache, inakuwa ni bei kali zaidi. Baza ni hivyo. Sasa hivi ni ipo lakini ni michache. Sio mingi kivile.
Na ipo ila ni ya kawaida yani. Bazari kifupi tu yani miwa ni mchache na inakuwa ina bei kali sana. Kwa hiyo kuta mzigo wa ovyo ovyo, lakini inakuwa ni bei juu sana.
Kwa majina anaitwa Salim Nyomolelo, ni mkazi wa Dodoma. Matarajio kwa bajeti ya wananchi, hasa tunatarajia bajeti ambayo itapunguza makali ya maisha. Sasa hivi inflation iko juu, kila kitu kiko juu. Kipato cha wananchi bado ni kidogo sana. Kodi zimekuwa kubwa, mafuta yamepanda bei. Kama ambavyo unajua mafuta yakipanda bei, kila kitu kinapanda bei. Kwa hiyo tunatarajia bajeti ambayo itapunguza makali ya maisha kwa kiasi kikubwa.
Ya COVID.
Wananchi tunatarajia kuona bajeti ishuke kwenye vifaa vya ujenzi moja, ili watu waweze kuwa na access kubwa ya kuweza kununua vifaa na kujenga, lakini ishuke kwenye sekta ya usafirishaji, ishuke kwenye mazao, kwenye vyakula na maeneo mengine mengi, kwenye pembejeo, ili waruhusu watu wengi zaidi kuweza kununua pembejeo kwa ajili ya kuzalisha mazao mbalimbali ya chakula. Kama ambavyo unajua chakula kikiwa juu, maana yake watu wengi hawawezi kumudu zile gharama za maisha kuweza kununua chakula. Kwa hiyo tunataka tuone bajeti inashuka maeneo hayo, inaleta unafuu kwa mkulima ambaye ndo mzalishaji, iende kugusa moja kwa moja kwa yule mtu wa chini zaidi. Lakini pia tuone pia kwenye mafuta pia kuna ahueni kidogo, lakini kila mwaka unakuta inapanda bajeti kwenye vitu vile ambavyo vya msingi ambavyo vinagusa moja kwa moja. Alafu unakuta kwenye pombe inashuka. Ni bora ipande kwenye pombe ambayo sio watu wote ambao wanategemea huko, lakini ishuke kwenye vitu ambavyo ni vya msingi zaidi.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.